Ulizeni ndugu zangu katika imani, wewe uliye na miaka 60, kwa sababu tunao hapa, kuna watu wana miaka 60. Kwa athar ya Ibn Iyad inatuambia wazi, wewe mwenye miaka 60, wewe ushatembea sana kumuelekea Allah, na palipobakia ni kidogo sana, yani hivi haraka haraka utafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidhani wala vile vile usije ukajiaminisha kuwa una 60 nyingine, una 60 hapo ulipo utakuja kupata 60 nyingine, usijiaminishe. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku kwa hilo, mshukuru Allah. Kadhalika mwenye miaka 50 afikirie athari hiyo, mwenye miaka chini ya hapo, kwa sababu hujui wewe ajali yako ni lini. Kila mmoja ni shahidi, kila mmoja aambiwa kafa fulani, tusema inna lillah, kafa fulani, inna lillah. Ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba iko siku itakuja kuambiwa umekufa wewe au nimekufa mimi mzungumzaji, na watu watasema inna lillah. Yani kuondoka kwako wewe husimamishi chochote katika shughuli za walimwengu, fahamu, wala hutobadilisha chochote katika shughuli za walimwengu, ila tu iwe umeondoka na kheri, kuna kheri. Lakini leo warukaruka mwanadamu, wapambana ukaisahau akhira yako, ukajitia ufahamu kwamba kuna kesho na leo, au leo na kesho, na kuna kuondoka. Unajitia ufahamu. Fahamu ya kuwa ndugu yangu katika imani, wewe leo au kesho utaondoka tu, kama vile ambavyo wenzio wameondoka, na wewe pia utaondoka. Lakini ukiondoka hali ya kuwa hujautumia muda wako vile ipasavyo, ni hasara ulionayo.